Tubaki watu wamoja. Let us go together with unity. Let our unity continue to be our marching anthem. Ndo tutaacha kudharauliwa. Nimefurahi vile nimesikia msisimuko as a tribute to Cyrus Jirongo. Let us first of all respect our leaders ambao wako mbele yetu. As a community tuko na Musalia Mudavadi. Ako mbele yetu. Tuko na Wetangula. Hao ni viongozi wetu. Tuwapatie heshima yao. Hao ni viongozi wetu. Kwa sababu heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. Please continue leading us. We are behind you. We know what you have done for us. We know the sacrifices you have made for our people. We are behind you. Mungu awabariki. May the soul of our brother Cyrus Jirongo rest in eternal peace. Asanteni sana.
Asante sana Governor Nairobi. Mepokea rambirambi kutoka kwa dada yetu Balozi Ambassador Hamati ambaye hajawezeshwa kufika hapa. Nachukua fursa hii kumkaribisha Governor wa Busia, Daktari Paul Nyongesa Otuoma.
Asante sana ndugu yangu Mheshimiwa Baraza, kanisa, familia mwenda zake, ndugu yetu Cyrus Jirongo, Your Excellency the fourth President of the Republic of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, itifaki zote zikizingatiwa. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Yes, nikisema hivyo mnajua pahali mimi niko. So kwa sababu ya muda mnikubalie tu wale watu wa Busia ambao mlikuwa mmekuja labda mjatambulika, msimame tu nitawatambua. Kuna ma MCAs hapo kidogo, naona hapo hapo Odongo, wafanyikazi wa kaunti naona pale, asanteni sana. Jirongo alikuwa na marafiki hata wewe nimekuona hapo. Oh, you are so many. Oh, watu wa Busia. Si nimesema msimame. Asanteni, siwezi wataja wote. Wengi mnajua Jirongo alikuwa na marafiki kila mahali. So kwa sababu ya muda niseme tu pole zangu kwa familia ya Jirongo. Wengi vile mmeambiwa Jirongo alikuwa rafiki wetu wote. Mimi pia Jirongo niliweza kumjua wakati tulitoka university, na wakati hiyo nafikiria ndio hii mambo ya multiparty ilikuwa inafanyika. Hiyo around hiyo 91, 92, mambo ya YK nini. Na mimi wakati nilitoka university nikabahatika kidogo, nilikuwa na mzee rafiki yangu alikuwa na run biashara pale Nairobi hapo Tom Mboya, ilikuwa inaitwa Munyiri Fish and Chips. Sasa yeye akanipa hapo kwa sababu aliona mimi ni kijana niwe na manager hapo. So hii watu wengi hii nocturnal, unajua siku hizo biashara za usiku Nairobi zilikuwa chache. Watu wa kimangamanga mwishowe wanakuja kula hapo chips. Na mimi nilikuanga hapo. Ndio nilijua watu wengi, na noti pia ya 500 ilikuwa imetoka. So kutafuta change na kufanya nini, ndio niliweza kumjua. Baadaye pia nikaingia siasa, na huyu Jirongo pia vile unasikia alikuwa mkarimu. He was reaching out to everybody. I remember the last time Jirongo reached out very seriously before hii ya mwisho, nafikiri wakati huo nilikuwa waziri wa local government. Wakati Musalia alikuwa ametoka, Mzee Gumo akashikilia kidogo, mwishowe Raila akanipatia hiyo cheo. And I think the other one previously was the fourth president of the Republic of Kenya, pia alikuwa minister for local government. Nakumbuka Jirongo alituita na nikaenda pahali nikapata tuko mawaziri kadhaa. Mmoja alikuwa Robinson Githae, ambaye that time I think he was the minister for finance and others.
Hata huyo Orengo nilifikiria atasema hiyo maneno because he was a minister for lands. So hii maneno watu walikuwa wanazungumza hapa a little bit about his properties hapa na pale, ndiye alikuwa anajaribu kuzungumzia. Hata nimesikia mkiongea hiyo mambo ya Ruai. I remember we even did something all the way to the cabinet. Orengo here can give testimony. Robinson Githae, who was the Minister of Finance, anaweza elewa. Na wakati huo mimi nilikuwa waziri wa local government. So nakumbuka tukipatana kidogo kuzungumza what you are talking about Ruai. And later I think the late Yusuf Haji, ambaye that time I think he was a minister for defense. So truly, if there is anything ambaye ni haki kwake, I believe as Kenyans, if you want to be a fair society, you must treat people fairly and according to the law. So hiyo maneno I can bear testimony. Ameo naona amayo ukiniangalia sana. Yeah, I can bear testimony a bit. Unajua mimi sikukuwa hiyo ligi yenyu kidogo, nilikuwa hapo nyuma nyuma hapo kidogo, because the current president ndio tulikuwa na yeye college. Yeye alikuwa CU, lakini sisi tulikuwa watu wa uji vile Uhuru alikuambia. Lakini yeye alikuwanga mtu wa CU, Christian Union. Lakini sisi tulikuwanga watu wa uji. But somehow sometimes those fates interact. So for Jirongo mimi nasema tu hiyo upendo amekuwa nayo kwa watu wetu, kwa Wakenya, ndio tunaweza tu kukumbuka yeye, kuhakikisha kwamba familia yake haihangaiki. Kama kuna kitu ambaye he deserves to get, let us bring closure. Hiyo mambo ingine mmezungumuza, najua vile mmesema wale wanahusika na kufanya utafiti wafanye tu utafiti kuhakikisha kwamba all these speculations na nini, the family at the end of the day can bring closure to that. Ya mwisho, abandu bomurembe, ese ndakhasa baborera mbwe nimuri mumasika, okona mumasika niyo manyanga kebolayo. Okona mumasika, ula analala kwa matanga ndiye anajua ile maneno inaongelewa hapo. Hata unaakerame, hata unaaholesi, hapo ndio unajulia. So mimi nawaomba tu tusiokue watu saa ingine kungoja shida zetu alafu tunataka kuleta ubabe mingi. Kwa sababu kitu ya kwanza, mimi pia nimechaguliwa kama gavana kwa ODM ticket. Na mimi singetaka chama ya ODM isambaratike. Lakini sasa saa ingine bahati mbaya ile kitu mimi naona ile watu wangezungumuza huko kwa Central Management Committee waseme shida za ODM ni hizi na hizi, watuambie sisi wafuasi wa ODM tunaenda namna hii, mnaleta kwa matanga. Sasa hii matanga mnataka hii watu watusaidie namna gani? Na hii ni matanga ya Jirongo. Omanye ngu linda mberi kidogo tu. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki. Hey. Sisi tunataka tukue kitu moja kama Waluya. Waluya oye! Waluya oye! Haya, asanteni sana, Mungu awabariki. Sibenya budra bindu.
Asante sana Gavana Otuoma. Najua Otuoma alikuwa ameshika live wire. Ningependa kutambua Msiano Mtirichi, Professor Manyora. Just stand and wave, we recognize you. Pia anatambua uwepo wa Secretary General wa chama cha UDP ambaye ni aliyekuwa gavana wa Busia, Mheshimiwa Sospeter Ojaamong. Just stand and wave. I also want to acknowledge the presence of Gami and of course with the son-in-law Roberts wako hapa. I want to recognize you in a special way. Nachukua fursa hii sasa kumkaribisha gavana wa Bungoma, Mheshimiwa Ken Lusaka Magelo. Karibu sana Mwami Kufuelanga.
Basi asante sana Familia ya marehemu Cyrus Jirongo, Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Prime Cabinet Secretary, Speaker wetu wa National Assembly, Chairman wa KANU, magovernors wenzangu, viongozi wengine, Bwana Yesu asifiwe.